Katika maandalizi ya klabu ya Simba wekundu wa Tanzania Prison wajelajela hawa wa mkoani Mbeya, kocha mkuu wa Wanalunyasi Simba kaja na haya na nukuu: "Nina wachezaji wanaotambua majukumu yao na wajibu wao, pia wanafanya nini, wapi, wakati gani, na hicho ndo kitu nachojivunia muda wote na ndo kinachosababisha Simba kupata matokeo mazuri muda wote na sio kingine. Wachezaji wanajitambua na wanafanya wanachopaswa kufanya, yaani wanatimiza majukumu yao wanapokuwa uwanjani." Mwisho wa kunukuu. Ikumbukwe Simba wanaenda kushuka uwanjani dhidi ya Tanzania Prison, yaani wajelajela hawa wa mkoani Mbeya, na Simba ikimalizana na wajelajela hawa yaani Tanzania Prison, moja kwa moja wataenda mkoani Singida kwa kabili walima Alizeti, yaani Singida Fountain Gate, na baada ya hapo Simba watarejea jijini Dar es Salaam ambao ndo maskani kwao kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Africa Super Cup dhidi ya Al Ahly ya kule Misri, na hii itakuwa ndo mechi ya ufunguzi wa pazia la ya African Super League kati ya Wanarunyasi Simba kutoka Tanzania dhidi ya wajukuu wa Farao kutoka pale Misri. Hapa nawazungumzia Al Ahly. Kumekuwa na sintofahamu kati ya washabiki wa Simba dhidi ya kocha wao, pia na hali ya wadau wa Simba kuomba au kuona kama muda hauwatoshi vile wa maandalizi, hivyo basi kutaka mechi moja hasa ile ya walimalizeti iahirishwe, huku wadau wengine wakijitokeza na kudai Simba ina muda wa kutosha, maana interval iliyowekwa ni interval sahihi kabisa ya mechi kucheza. Hivyo basi na wadau kuiomba Simba kuwaacha lawama, huku wengine wakienda mbali zaidi na kusema nchi hii imekuwa ni ya Simba na Yanga, imekuwa na wadau wengi sana wanaojitokeza kujitetea hata pale ambapo hapapaswi, huku akisema kama ratiba ambayo imewekwa ni ratiba sahihi na inajitosheleza kabisa kwa Simba kufanya kitu ambacho watatarajiwa kukifanya, huku wengine wakienda mbali na kusema kwamba Simba wanaweza kaomba mapumziko, yaani wasicheze game moja, huku akapewa muda afu baadaye wakawa wanacheza mechi za kirafiki na timu zingine zingine, wakasema kwamba hicho ni nini maana yake. Hivyo basi na kuiomba klabu ya Simba iache zile janja janja na kukabiliana na wanaalizeti hao hapo baada ya kumalizana na Prison wa jelajela wa Mbeya, ili wamalize kabisa hivyo hapo vipolo, na wanapoenda kule Misri wajue kabisa wana jukumu moja ambalo liko mbele yao. Wanalunyasi mpaka sasa wapo mkoani Mbeya kwa ajili ya kuikabili Tanzania Prison wa jelajela hawa, huku Simba ikiwa full mkoko kwa hivi sasa, majeruhi akiwa ni mmoja tu hapa, namzungumzia Ino Kabaka Varane, lakini kikosi kizima kikiwa kipo full na goalkeeper wao Tanzania One hapa namzungumzia Aishi Manula yuko fiti kalikiti, na ni maamuzi tu ya kocha kuamua ni mpange au la. Asante sana kwa kutizama CAF TV, usisahau kusubscribe na kushare. Asante.